Asante sana. Habari za wakati huu mabibi na mabwana, daima mbele. Sauti kama hazitoshi jamani, kama tumetokea kulala sasa hivi. Wananchi daima mbele. Naam, asanteni sana. Nichukue fursa hii kuwakaribisha wote ambao mmehudhuria hapa, lakini watazamaji ambao wanatutazama kupitia vyombo mbalimbali ikiwemo Azam TV sasa hivi, Azam Sports 1, tuko live kutokea hapa makao makuu ya klabu yetu Jangwani. Niendelee kuwakaribisha katika hafla hii maalum ya ugawaji wa vyeti vya ithibati kwa matawi yaliyokidhi vigezo kwa msimu wa 2025 2026. Kwanza kabisa nitambue uwepo wa viongozi wetu hapa mbele ambao wamekuja kuhakikisha jambo letu hili linakwenda kwa ufasaha kabisa, na hii ndio tofauti ya klabu ya Yanga na timu nyingine. Si walisema tutaanza kugawa na sisi kadi lini? Lini tuwaulize jamani, lini? Sisi tayari hapa tuna kadi zetu za wanachama na leo tunatoa vyeti vya ithibati. Tumeshavuka huko kwenye kadi, tupo katika mambo ya vyeti sasa hivi. Tujipigie makofi, tupigie na makofi uongozi wa hapa. Twende kutambua uwepo wa mjumbe wa kamati ya utendaji mzee wangu Rogers Gumbo, lakini pia nitambue uwepo wa mjumbe mwingine wa kamati ya utendaji Alex Ngai. Tambue pia uwepo wa mkurugenzi wa wanachama pamoja na masoko ambaye idara hii inamuhusu kwa 100%, mtu ambaye usingizi wake unakuwa mfupi na yeye akiamka anawaza tofali la ubingwa, anawaza kadi, ndugu yetu Ibrahim Samuel. Lakini nitambue uwepo wa mzee wangu mratibu mwenyeji, kiongozi mratibu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini yeye hapa amekuja kama kiongozi wa tawi la Manzese, mzee wetu Shabani Uda, naye tuko naye hapa. Pasipo na kuzunguka sana, leo ni siku ya furaha, leo ni siku ambayo tunakwenda kuandika historia nyingine. Wote hapa tuliokuja ni viongozi wa matawi, bila shaka mnawakilisha wanachama wengi wa Young Africans, na hawa wanapaswa kwenda kupata habari hizi. Kwa ufunguzi, nipende kufungua kikao hiki, nipende kufungua hafla hii kwa dua maalum kama ilivyo taratibu za Young Africans. Kila jambo letu huwa tunamkabidhi Mwenyezi Mungu. Nipende kumkaribisha mzee wangu mzee Kondo kwa ajili ya dua. Karibu hapa mzee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى حضرة النبي محمد مصطفى بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت التواب الرحيم وتب علينا يا مولانا إنك أنت السميع العليم. رب اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات. ربنا لك الحمد ملك السماوات وملك ما شئت من شيء. يا رباه يا مولاه يا وهاب يا فتاح يا رزاق يا عليم يا متعلم يا بصير نظير. الله لا إله إلا هو أنت الخوص الخوص من البلاء وأنا على ذلك من الشاهدين ربي. الله لا إله إلا هو أنت الخوص من الجنة والناس يا ربي. Ee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mola apasaye haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Enzi yako imeelemeka mbinguni na ardhini. Ni nani huyu ajuaye elimu yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unajua milio viumbe na nyuma viumbe, na ushinde kulinda kwa mbinguni na ardhini. Mwenyezi Mungu ulinde mtu kwa amani na usalama, uone viongozi wetu. Mwenyezi Mungu jalie Yanga yetu iwe pana zaidi na iende juu zaidi, daima mbele nyuma mwiko. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Bila shaka imekwenda hiyo, daima mbele nyuma mwiko. Na sasa tupate wasaa wa kupata sala na maombi kutoka kwa mzee wetu Liberatus Sasabu kutoka tawi la Iringa Manispaa. Karibu bwana Bishop Sasabu. Hii iko pande zote hii. Ukija tunakupiga uoso leta albadili, watu wamepiga vitu hapa. Piga mzee wako.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, jina lako likahimidiwe na ufalme wako ukaonekane. Baba, nimekuita wakati wa mchana wa leo kwa ajili ya hafla hii ambayo imeandaliwa na klabu ya Yanga. Baba, ninaiweka mikononi mwako, ninaweka viongozi wote waliohusika kuandaa hafla hii mikononi mwako. Naweka wanachama, viongozi wa matawi waliohudhuria katika hafla hii mikononi mwako. Baba, kipekee ninaikabidhi timu iliyoruka angani kuelekea Misri mikononi mwako pia, nikiomba ukawalinde na kuwatetea Baba, tukiomba ushindi watakapokuwako huko Misri. Baba, tumekutanika mahali hapa kwa ajili ya kuyatekeleza yale ambayo uliruhusu yafanyike, nasi tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaomba ukatulinde, ukatutetee na ukafanikisha kikao hiki katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Hii nayo imeenda. Tuipigie makofi pia dua. Asante sana. Na sasa wasaa huu nitumie kumkaribisha mkurugenzi wa wanachama na masoko ndugu yetu Ibrahim Samuel mwenye jambo lake aweze kuzungumza na sisi.
Yanga oye! Yanga oye! Napenda nitambue uwepo wa meza kuu ambayo inaongozwa na viongozi waandamizi wa klabu yetu kutoka Executive Committee, kamati tendaji. Tunaye kaka yetu Rogers Gumbo, mwenyekiti wa mashindano wa klabu hii, pamoja na mjumbe wa kamati ya utendaji. Tunaye Alexander Francis Ngai. Ninao waratibu ambao leo hii wamekuja hapa si kama waratibu, lakini wamekuja hapa kama viongozi wa matawi pia. Sasa umaalumu wa hafla hii ndio unasababisha wao waweze kutambulika. Ninaye mratibu wa Morogoro Hao Kipolelo ambaye leo yuko hapa kama kiongozi wa tawi la Kilosa. Naye Liberatus kutoka ni mwenyekiti wa tawi la manispaa ya Iringa. Lakini ninaye Shabani Mgoja ambaye alivaa suti akiwa na wanachama 87, nikamwambia hutaingia kama hatafika 100. Napenda nitambue pia wageni waalikwa maalum ambao ni viongozi wa baraza la wazee wakiongozwa na mzee wetu Msumi Motisha na mwingine aliyezamia, kama sio kwa baraza la wazee tawi lake halina ithibati, mzee wetu Haruna. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku nyingine tena adhimu na maalum katika kuelekea ukamilifu wa kivitendo wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu yetu. Young Africans Sports Club iliyoanzishwa mwaka 1935, nguzo yake inaanzia kwenye matawi. Umuhimu wake unaanzia kwenye matawi. Mfumo wake wa muundo wa mabadiliko unaanzia kwenye ngazi ya matawi. Na ili haya matawi yapatikane, tunafuata utaratibu wa katiba. Tulianza utaratibu wa kutoa elimu baada ya mfumo wetu wa mabadiliko ya uendeshaji kuanza, kwamba tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 31 Disemba ni miezi 6 ambayo katiba imewaruhusu wanachama wa Young Africans kuweza kuchangia michango yao kwa wakati. Sasa basi, siku ya leo tumekutana hapa ikiwa ni siku maalum kwa hafla maalum kwa yale matawi ambayo yamefikisha wanachama 100 kwa ndani ya nchi na yale ya nje ya nchi ambayo yamefikisha wanachama 20.
Ambapo leo tuna matawi na wawakilishi kutoka kila tawi wawili kwa ajili ya kupokea vyeti vyao vya ithibati ndani ya hafla hii, pamoja na wawakilishi kutoka nchi sita ambazo Young Africans ina matawi yake na tayari matawi hayo ndani ya miezi 6 yameweza kukidhi ithibati zao. Lakini kabla ya kwenda mbele, napenda niwapongeze. Kwanza kabisa nianze kwa kupongeza viongozi wa matawi mliopo hapa ndani na ambao mjaweza kufika, ambao matawi yenu yamekuwa yakilipa ada kila msimu mfululizo na mmekuwa mkipokea ithibati. Nyinyi ni mfano bora wa kuigwa. Yako matawi ambayo nayafahamu likiwemo la kwangu mimi, lakini mimi siliwakilishi hapa. Wawakilishi wa Viva mpo, na mpaka sasa hivi tunaongoza kwa kulipa ada pia. Kuna tawi inaitwa Viva Ukombozi liko Mbagala, wapo hapo na mengineyo mengi. Kwa hiyo niwapongeze sana. Kuna tawi inaitwa Yanga on Fire, wamekuwa wakijitahidi. Kuna Yanga Unbeaten, kuna kaka yangu Helman hapa, hakosi ofisini huyu bwana. Wanafanya vizuri miaka 3 mfululizo. Lakini yako matawi ambayo ni mara ya kwanza wao kuingia kwenye mfumo wa mabadiliko na kuamua kuwa wanachama. Hawa naomba wote wasimame kwanza tuwakaribishe. Kama uko hapa ni kiongozi ambaye ni mara ya kwanza tawi lako, yako matawi ambayo tuliyapata tukiwa safarini kwenda Malawi. Nawaona hapa wametoka Ileje mpakani huko. Karibuni sana kwenye familia rasmi ya Young Africans, na hii ndiyo maana ya klabu kubwa. Tunawashukuru sana kwa moyo wenu na utayari wa kuendelea kuisupport klabu yenu kwa vitendo. Lakini yalikuwepo matawi sugu, haya nayo tuyapongeze. Yalikuwa na miaka 3 tangu uchaguzi uliopita hayajawahi kupata ithibati. Na tawi moja sugu, nitamwomba mwenyekiti wake asimame, yuko hapa, anaitwa Bwana Kaisi Edwin, tawi la Uhuru Kariakoo. Kwa hiyo hawa ni mfano wa matawi mengine ambayo tutaendelea kusimamia katiba yetu ibara ya 13 kifungu namba 3. Ada ya Young Africans unapaswa kuilipa mpaka pale utakapoachana na dunia hii. Hela yetu itadaiwa kama rejesho la benki. Mfano mzuri yule pale. Sasa baada ya kusema haya kwa umaalumu wake, Young Africans tunaelekea kwenye uchaguzi wa matawi. Huu ni mwaka wetu wa uchaguzi wa matawi na mwaka wetu pia wa uchaguzi mkuu. Nawaomba sana viongozi wa matawi mliopo hapa, kwa heshima kubwa ya kuiheshimisha klabu yetu, muendelee kuisimamia katiba yetu. Muisome vizuri, muielewe na mkaisimamie. Kwa sababu nasema hivyo, hii katiba yetu inasema hivi, ibara ya 62. Ukiwa peke yako umesajiliwa unaitwa mwanachama. Mkifika 100 mnabadilika jina, mnaitwa tawi. Na nyinyi ndio mnakuwa wamiliki ya lile tawi. Mnaamua kuchagua wenzenu ambao watawaomba ridhaa wakawawakilishe kwa niaba. Watakuwa 9. Kati ya 9, 5 ndio watakwenda mkutano mkuu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba yako matawi ambayo miaka 3 yalilipa ada, lakini mpaka sasa hivi hayajafika 100. Nachukua nafasi hii kuyakumbusha yaweze kufanya hivyo, kwa sababu bila kufanya hivyo yatakosa hadhi ya kuwa tawi. Maana yake utakapokuja uchaguzi wa matawi, katiba itakuwa imewabana kuweza kuchagua viongozi tena ambao hao watakuwa wawakilishi wakati wa uchaguzi wetu mkuu. Na hii muelewe vizuri, hakuna tawi lolote linalokuwa na chini ya watu 100, yaani hata uwe na 99, hautafanya uchaguzi wa kuchagua viongozi ambao watakwenda kupiga kura za kuchagua kamati tendaji baada ya miaka 4. Hilo lieleweke na liwe wazi kabisa. Sisi kazi yetu kama idara tutaendelea kuhakikisha tunawasupport, tutaendelea kuhakikisha tunakuwa nguzo bora na daraja imara kati ya uongozi wa juu ambao mmeupa dhamana, ambao uko hapa, na nyinyi wanachama, kuhakikisha tunawasimamia na kuwaunganisha kuwa kitu kimoja muda wote. Jukumu letu sisi ni kuepukana na migogoro isiyokuwa na tija, kuhakikisha Yanga inakuwa imara na inasonga mbele. Lakini mwisho nipende kuwakumbusha, tuliopo hapa pia tumefika kwa sababu katiba inaturuhusu kwa wanachama 100. Lakini dhima kuu ni kuhakikisha kwamba tawi lenye wanachama 500 wote wawe hai.
Na ndio maana sisi kama idara tumeyacategorize, tumeyanyumbulisha Kiswahili sanifu matawi yetu kwenye ngazi mbalimbali. Tunayo matawi ya kawaida ya wanachama, tunayo matawi ambayo kulikuwa kuna vikundi vinatumia nembo ya Yanga, tumeweza kuvifanyaje? Kuvirasimisha. Sasa ni wanachama halali na rasmi. Leo ukienda kule Butiama, juzi tumesajili tawi la wanachama 467. Kilikuwa ni kikundi kinatumia nembo yetu. Kanda ya Ziwa yote na nyanda za juu kusini bado tunaendelea kuhakikisha kwamba vile vikundi tunavirasimisha. Lakini tulikwenda kwenye taasisi rasmi na zisizo rasmi. Mfano, mtawaona pale wako wawakilishi, tuna taasisi zaidi ya 38. Tuna tawi sasa hivi TANESCO, tuna tawi TRA, tuna tawi Benki Kuu, tuna tawi NSSF. Wanayanga wote walioko pale wanatusaidia kuweza kusimamia na kuweza kuichangia klabu yetu na kuhakikisha kwamba tunajenga Yanga iliyo bora. Tuendelee kuwaelimisha wale wengine ambao hawajaweza kufikia haya malengo. Tuendelee kuwa chachu ya kiushindani sisi kwa sisi, tawi kwa tawi, kuhakikisha kwamba tunayafikia yale malengo yetu. Sasa hivi tuko kwenye critical time kama clubs ambayo tumeshajinyumbulisha kwamba ligi ya ndani sisi tayari ni wafalme. Sasa ili tuwe wakubwa zaidi, viongozi wenye matawi ambayo yana wanachama zaidi ya 100, muhakikishe wale wanachama wanalipa ada. Kuna tawi la hapa ambalo nadhani mjumbe wake nimemwona mmoja anaitwa Bwana Nehemia Tom. Tawi la hapa makao makuu ya club. Lile tawi lina wanachama 500, ila wakifika 100 wanaishia hapo hapo. Wanasema wengine hawajawahi kuchukua kadi. Sasa Bwana Nei, nikukumbushe tu, kaongea na mwenyekiti wako. Katiba ya Yanga inataka pesa zetu mkazikusanye kwa wale mliowapa kadi zetu. Kasome ibara ya 13 kifungu namba 1, 2 na 3. Alafu utamtafuta katibu wako Bwana Hafidhi, mkahakikishe kwamba pesa za Yanga Afrika zinakusanywa. Yanga oye! Huo ndo utaratibu. Kwa hiyo leo ni siku ya kufurahi pamoja, tutapata nafasi ya kubadilishana mawazo, tutapata nafasi ya kupata certificate zenu, na nia kuu ya hafla hii ni kuhakikisha kwamba thamani yenu ya kusimamia matawi haya kwa miaka 4 mfululizo, klabu na uongozi umeyatizama na umeona ina tija ya kuwaalika mahali hapa makao makuu ya klabu tuweze kushiriki zoezi hili pamoja. Mwaka jana mliokuwepo mliona tulijawiana tukaondoka. Mwaka huu tunaendelea kuboresha kuboresha, na tutahakikisha kama idara tunaboresha ili itafikia hatua sasa hafla hizi tutakuwa tunazigawa kwa kanda na mikoa. Tunataka tuwe wengi, huu ukumbi usitoshe. Tunataka tuwe wengi, tufanye sasa ugawaji wa vyeti uwe kama mkutano mkuu. Hiyo ndio dhima kuu ya Young Africans. Na tukifika hapo uwanja utakuwa umeshakamilika. Tukifika hapo wanachama wetu wa daraja kubwa ambalo tumeshawaanzia la milioni 1, ambao sasa hivi tunakwenda kutengeneza product nyingine ambayo itakuwa inakuwa ni product ya familia nzima. Na hii sasa uwanja ukikamilika utakuwa unakuja uwanjani, mwanachama mwenye daraja la mathalan la milioni 5 mpaka 20, utakuwa na siti zako 6 na watoto wako, utafika na ukiwa huko akai mtu. Yanga oye! Huko ndo tunapo kwenda. Kwa hiyo hatuhitaji kumwacha nyuma. Baada ya kusema haya, niwapongeze tena, niwakaribishe sana.